Tamko la Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde tarehe 24 mwezi wa 3 2022 kuhusu mkutano batili na maamuzi yote yaliyofanyika katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa kanisa KKKT Askofu Daktari Fredrick Shoo usharika wa Uyole Mbeya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 kinyume cha katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde toleo la mwaka 2006, pia kinyume cha katiba ya KKKT toleo la mwaka 2015. Moja, uitishwaji wa mkutano huo haukuzingatia matakwa ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde ya mwaka 2006 kanuni ya 06.01.01.02 ukurasa wa 5 ambayo inasema mkutano huo utaitishwa na askofu na halmashauri kuu ya dayosisi husika. Lakini pia kanuni ya 06.01.01.03 katika ukurasa wa 5 ambayo inasema askofu au msaidizi wa askofu na halmashauri kuu wanaweza kuitisha mkutano mkuu maalum wakati wowote kama kuna jambo la dharura, endapo theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri kuu wataafiki. Tamko la pili, wajumbe wa mkutano huo hawakuwa halali kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde kanuni 06.29.03.01 ukurasa wa 25 ambayo inasema hakutakuwa na kipindi maalum cha ujumbe wa mkutano mkuu. Lakini pia sheria ya 02.04.01 ukurasa wa 53 inasema mshiriki atakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wakati ule.
Hutegemei kwamba mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu alipotoshe jambo namna hii. Tumeitwa mara moja pale Makambako tarehe 11 na tuliandikiwa barua tarehe 7, ndipo twende Makambako kwenye kikao cha maridhiano. Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde ilikataa kwenda kuhudhuria kikao hicho na kutoa sababu. Sababu ya kwanza ilikuwa kuenguliwa kwa baadhi ya wajumbe 7 waliokuwemo katika tume ya maridhiano, kwa sababu tulipatana kwamba kila upande utoe watu 7. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa baya zaidi, kulikuwa kwenye waraka wa maridhiano lilikuweko jambo la hadidu za rejea kujulikana mapema. Bahati mbaya sana, mpaka tunapoongea leo, katibu mkuu wa kanisa hakuleta hadidu za rejea mapema ili tujue Makambako tunaenda kujadili nini. Kutokuleta hadidu za rejea ilikuwa inamomonyoa msingi mzima wa maridhiano. Utakwendeje kwenye kikao ambacho hujui mnaenda kujadiliana nini? Na hata mahakamani walipoandika walioshtakiana huko walipatana kwamba hadidu za rejea ziwepo. Lakini jambo la tatu, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde ilimkataa Baba Askofu Alex Malasusa kuwa msuluhishi wa mgogoro huu kwa sababu halmashauri ya Konde ilijidhihirisha kwamba yeye ni mtu wa upande mmoja.
Na iliwaandikia mkuu wa kanisa na ikapeleka nakala kwa maaskofu wote wa KKKT, mwaulize yeyote kwamba je, Konde waliwahi kulalamika juu ya hili kwamba Malasusa hatakiwi kwenye mgogoro huu, kwa sababu Malasusa ameonekana kuwa adui yetu. Alipofiwa na baba yake mzazi, tulikwenda kwenye msiba, akamfukuza askofu na wachungaji wake wote. Tukasema huyu aondolewe, hawezi kuwa msuluhishi. Lakini tukashangaa mkuu wa kanisa kwa nini ameng'ang'ana lazima Malasusa asuluhishe? Kuna nini kati ya Malasusa na mkuu wa kanisa? Sisi tumemkataa jana, tumemkataa leo na tunamkataa na kesho pia. Hana sifa za kusuluhisha mgogoro huu.
Jambo hili mahakamani, mahakama ilishauri kwamba jambo hili tulipeleke kwenye meza ya maridhiano, na tulipolipeleka kwenye meza ya maridhiano ndo haya matokeo kwamba tukaenda Dodoma, baadaye tukatakiwa kwamba tukutane Makambako kama mjumbe wa halmashauri kuu alitangulia kusema. Lakini naomba niseme kwamba si kwamba jambo hili ilifutwa kesi mahakamani, hapana, ile iliondolewa kwa ajili ya mazungumzo zaidi, na ndio maana tulitakiwa kwamba twende Makambako tukaweza kupatana, lakini kule kushindwa kutekeleza kwa baadhi ya mapatano yaliyomo kwenye hadidu za hadidu kwenye hati ya maridhiano, kwa mfano kutoletewa kwa hadidu za rejea mapema kwa pande zote ambazo zinahusika na kushindwa kujulikana kwa wajumbe husika kikao kile, itufanye upande wa halmashauri kuu tushindwe kuhudhuria katika kikao kile cha Makambako. Lakini umeuliza kwamba kulikuwa na kesi imefunguliwa mahakama ya kuzuia mkutano usiendelee, na wasema kwamba tumeshindwa, na ungependa kujua kwa nini imekuwa hivi. Mahakama ina mambo mengi ambayo inaangalia katika kesi, haiangalii jambo moja tu. Wao walichosema, akasema kesi hii bado iko mahakamani, ilifunguliwa mara ya kwanza, haijaweza kufikia muda wa kuimaliza. Ndicho ambacho tujibu, na ndio maana zuio la mahakama likaweza kushindikana.